Katika Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu. Walimtaka sana wakina Daudi kwenye Agano la Kale. Bwana Yesu atusaidie sana. Akasema, usinitenge na Roho wako Mtakatifu, usiniondolee ndani yangu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo macho ya kiroho. Hapo sitaendelea, lakini nitakupeleka katika kitabu cha Wakorinto, ndio msingi wangu katika siku ya leo. Wakorinto wa kwanza mstari wa sura ya 15. Tutaruka luka mistari baadhi hapo nikuonyeshe ni namna gani huyu Kristo alivyo na nguvu sasa. Namna gani anapoingia ndani wanadamu alipokuwa amekufa, anaingia kwa mtu mwenye dhambi, anamtoa kwenye giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sasa sisi wacha Mungu ambao tayari tumeshakwisha kuamini, tunatakiwa zaidi ndani yetu kustawi. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu ishara ya kustawi kwa mtu maana yake anapokuwepo Roho Mtakatifu ndani yake. Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, karibu nisomee Wakorinto wa kwanza 15 kuanzia mstari wa kwanza, tutasoma kama mstari wa kwanza mpaka wa tatu hapo, alafu tutaruka kidogo.
Wakorinto wa kwanza 15 ukianza na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema: basi ndugu zangu, na waarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama.
Na katika hiyo mnasimama. Kwa hiyo Kristo anakuja kutazama sasa, kama siku ya leo anaangalia aliyo injili mliohubiriwa, aliyotumika kuachilia habari njema pale, anaangalia kwamba kwa hiyo mnasimama. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen. Mstari wa pili nasema, na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure.
Ndio.
Mstari wa tatu. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko.
Unaona habari ya Kristo. Faida ya kwanza kabisa kilichomleta Kristo ni kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kisha kufufuka, kutuonyesha kana kwamba tunapomwamini ni namna gani mauti haina nguvu ndani ya wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haina nguvu ndani ya wanadamu kwa sababu tutakuwa tumeshamwamini yeye mwenye uzima, mwanzilishi wa vitu vyote. Na kwa hiyo mnaokolewa. Na kwa hiyo mnaokolewa mkiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Umeona kuna habari hapo, lakini mstari wa tano mtumishi anasemaje?
Mstari wa niruke niende wa tano ama na wa nne pia anasema.
Ndio. Wa nne pia tusome.
Wa nne anasema ya kuwa alizikwa na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Mstari wa tano anasema na ya kuwa alimtokea Kefa na tena wale thenashara. Mstari wa sita, baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Hapa kuna pointi ya msingi ambayo natakiwa uiangalie sana na ikuingie katika akili yako. Je, katika wakati amekutokea siku ya leo? Bwana Yesu atusaidie sana. Si tunasema anafuka siku ya leo, tunakumbuka kwake amekutokea. Tunaona Kefa hapa akamtokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Na alimtokea akampa tena neema na akamtia moyo. Kristo ni mfariji. Bwana Yesu atusaidie sana. Mahali anapokuta umekata tamaa lakini unatamani kuendelea, anakuwa ni mfariji. Yesu Kristo atusaidie sana. Na ya kuwa anasemaje hapa? Na ya kuwa alizikwa na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Kwa hiyo maanake amezipitisha.